Mwili wako
And your body
ni zaidi ya mavazi.
is more than garments.
Maisha ni zaidi ya chakula,
Life is more than food.
na mwili wako ni zaidi ya mavazi.
And your body is more than clothes.
Wewe binadamu unaitwa mwana wa Mungu,
You human, who is called the Son of God,
wewe ni zaidi ya ndege wa angani,
you are more than the birds of the air.
ni zaidi ya maua.
You are more than flowers.
Maana yake
It means
maisha yako ni bora kuliko maisha ya ndege,
your life is better than the life of birds.
ni bora kuliko maisha ya maua.
Is better than the life of flowers.
Yaani unatakiwa kupendeza kuliko maua ya aina yoyote duniani.
You're supposed to look good more than the flowers of any kind in the world.
Unajua kuna watu wanafikiri Mungu hayuko, hashughuliki na kuvaa kwetu.
You know, there are people, they think that God is not bothered by our dress codes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hashughuliki na kula kwetu.
He's not bothered by our eating.
Mungu anashughulika
God, He is doing
na maisha yetu yote.
with all of our lives.
Lakini kwa nini watu hawaoni Mungu akiwashughulikia?
But why people, they don't see God dealing with them?
Mungu hawezi kukushughulikia wakati unajishughulikia.
God cannot deal with you while you are dealing with yourself.
Mungu hata kama una vita, huwa anakaa pembeni mpaka umwachie vita.
God, even if you have battle, He stay aside until you leave the battle to Him.
Tunamwachieje Mungu vita?
How do we leave the battle to God?
Watu wengi ukiwaambia kujishughulikia wanafikiri ni kufanya kazi.
Most people, when you tell them by troubling themselves, they think is working.
Mungu hahesabu kwamba unafanya kazi wakati unafanya kazi.
God is not counting that you're working while you're working.
Yeye haangalii kitendo cha mwili wako,
He's not looking at the act of your body.
anaangalia kitendo cha mawazo yako.
He looks at the act of your thoughts.
Narudia, Mungu haangalii kitendo cha mikono yako,
God is not looking at the act of your hands.
anaongea kuhusu kitendo cha mawazo yako.
He speaks about the act of your thoughts.
Anaposema msihangaikie maisha,
When he said, do not worry for life, it doesn't mean you shouldn't work.
hana maana msifanye kazi. Anaongea na mawazo yako.
He speaks with your thoughts.
Mawazo yako hivi, unaweza kuwa umelala, yenyewe hayajalala.
The thoughts are like this. You might be sleeping, but your thoughts are not sleeping.
Unaweza kuwa umekaa, yenyewe hayajakaa.
You might be sitting, but your thoughts are not sitting.
Unaweza kuwa umepumzika, yenyewe hayajapumzika.
You might be settled, but them, they are not settled.